Anza A na utakwenda utafika mpaka Z. Jambo liko ambalo Mungu wakati yuko kule mbinguni analitengeneza. Halo. Yes. Kwa hiyo sasa Mungu anapomleta mtu duniani anamleta kulingana na sampuli za aina ya watu waliopo duniani, sampuli ya aina ya vita vilivyopo duniani. Na Mungu hajakuleta duniani kwa bahati mbaya. Mungu amekuleta duniani akiwa anaamini kwamba vita ambayo utakutana nayo una uwezo wa kuimudu, maana asili yako sio duniani, asili yako wewe ni mbinguni. Umesheheni vitu vya kimbingu, umesheheni silaha za maangamizi za kimbingu. Hatima yako imeshaamuliwa kutoka mbinguni ya kwamba utakuja duniani, utazaliwa national, utatawala national, utasoma shule ya msingi, utakwenda sekondari, utakwenda advance, utakwenda chuo, na hatimaye unafika kwenye kusudi ambalo Bwana amekupatia. Hatima yako imeamuliwa kutoka juu. Wewe uliyeko mahali hapa, mtu wa national, nataka nikwambie ya kwamba hatima yako imekwisha kuamriwa tayari, ila hatima ya mtu inaweza ikacheleweshwa, hatima ya mtu inaweza ikazuiliwa. Na ndio maana kuna mtu fulani akiongea unasema huyu angekaa sekta ya madini.